Issa Chauka ni katibu mkuu wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumewaita waandishi wa habari kutoa taarifa ambazo zinaenea kwenye mitandao. Taarifa hizi zimeanza kutokea tokea jana, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tumehamisha machinga na kwenda kuwapeleka kwenye masoko, lakini kwa sasa hivi kuna wimbi kubwa la baadhi ya wafanyabiashara hususan hao wamachinga wanarudi kwenye yale maeneo, lakini wale wamachinga ambao wanarudi kwenye yale maeneo si wale ambao tumepeleka kwenye masoko, kwa sababu machinga wote waliokuwepo kwenye masoko bado wanaendelea kufanya biashara zao na kwenye masoko, kwa sababu kuna fursa za kibenki ziko kule na tunazidi kuwakopesha, kuwapa mikopo kwenye yale maeneo. Lakini tunashangaa leo hii limeibuka kundi kubwa la wafanyabiashara. At least hawa ni wageni ambao wanakuja kwenye miji yetu. Wanapoingia kwenye miji yetu, kwa sababu ile maeneo yako wazi, wanarudi wanaendelea kufanya biashara kwenye maeneo yale, kwa sababu hatuna ulinzi wa kutosha kuyalinda yale maeneo. Baada ya kuja kufanya jana, palikuwepo na zoezi la kuondoa meza. Kuna baadhi ya wafanyabiashara waliporudi kwenye yale maeneo baada ya kuonekana ndani ya siku mbili siku tatu wapo tu hawasumbuliwi kwenye yale maeneo, wakaamua kujitengenezea mameza kwenye yale maeneo. Baada ya kuligundua lile, sisi kama uongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam kupitia mimi katibu mkuu tuliwasiliana na manispaa, wakatusaidia vyombo vya kwenda kutolea zile meza kwenye yale maeneo ambao wamachinga wale walivamia, na kweli tulifanya lile zoezi kwa usalama tu, tulitoa zile meza na biashara zao waliondoka nazo wenyewe wamachinga, kwa sababu tulishawapa maelekezo. Lakini baada tunafanya lile zoezi, jioni yake imetokea taarifa kwenye mitandao, taarifa hizo zikisema serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa inaonea machinga. Sisi machinga kusema ukweli tunaishukuru serikali yetu kwa sababu tulikuwa tumekaa kiolela sana. Hata nyinyi wenyewe waandishi wa habari mlikuwa mnaona jinsi mazingira yetu tulikuwa tunafanyia biashara yalikuwa si rafiki, kupita raia ilikuwa ni shida, wizi ulikuwa mkali sana kwenye yale maeneo yetu. Lakini alipokuja mama akaja kutoa mfumo wa kwenda kutupanga kwenye masoko, tulijitahidi, tulizungumza na serikali yetu ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa na viongozi wote, wakuu wa wilaya wote wa mkoa wetu, tukashirikiana kwenda kuangalia kwenye yale maeneo kabla tujaenda kuwapeleka. Tulienda kushuhudia sisi wenyewe kwenda kuangalia changamoto ambazo zinawakabili kule kwenye maeneo ambayo tunapeleka wamachinga. Baada ya kwenda kuyatembelea yale maeneo na kujihakikishia, tukaanza zoezi la kuhamasisha wamachinga wenzetu waende kwenye yale maeneo wakaendelea kufanya biashara zetu. Na kweli bahati nzuri wamachinga wote walitii bila kutumia bomu, bila kutumia kitu chochote kile, walitii, tukawapeleka kwenye yale maeneo na ikawa wanaendelea kufanya biashara zao. Lakini tukashangaa jana kimetokea chama cha Chadema au Bavicha, wenyewe wanajiita Bavicha. Vijana wa Chadema wametoa andiko kali kwa kuchafua serikali. Lakini sisi tuliwaomba kwanza, wanapotoa haya maandiko wafanye utafiti. Je, yale maeneo tulipeleka machinga yako sahihi au hayako sahihi? Ukishafanya tafiti ndipo utoe tamko, lakini unakuja kutoa tamko bila kuangalia yale maeneo ambayo tumepeleka machinga. Sisi kama machinga katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, sisi hatuna msemaji wetu ni chama chenyewe cha wamachinga. Ndio maana inapotokea jambo lolote, sisi kama wenyewe wamachinga tunasemea. Hatuna chama chochote cha upinzani au chama chochote ambacho kinatuongelea sisi wamachinga. Kwa maana naomba sana kaka zetu, ndugu zetu wa Chadema wasitake kutugombanisha sisi na serikali. Leo tumepata bahati nzuri sana, kwa sababu bahati hii tunaamini toka mkoa huu umeanza hatujawahi kupata mkuu wa mkoa kwanza mwenye uwezo wa kushirikiana kila makundi. Leo bodaboda tuko huru kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, sisi wamachinga tuko huru katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Hata baadhi ya wamachinga wenzetu wa viongozi wa wilaya nao wako vizuri kwenye viongozi wao wa wilaya, wanawapokea vizuri, wanawasikiliza kero zao na zinatatuliwa kero zao. Sasa linapotokea jambo kama hili, ilikuwa busara zaidi watufuate sisi viongozi, watuulize au wafanye tafiti kwenye yale maeneo ambayo tumepeleka machinga, ndipo wakuje kutoa tamko. Lakini tumeona tu wao wameona iko kitu wamekuja kutoa tamko. Sasa tunahisi sana kwa sababu sisi haya maisha ni maisha ya binadamu. Maisha ya binadamu anategemea apate riziki ili aridhishe familia zake. Si siasa kwenye maisha ya machinga. Maisha ya machinga ni maisha yake endelevu kwa sababu anasomesha watoto kupitia hizi biashara. Leo mnapokuja vyama vya upinzani na sisi mnataka mtubabaishi baishi mtuweke kwenye siasa, tunalikataa hili kwa mikono yote miwili. Hatulihitaji hili kwa sababu hili Mnataka kutuchonganisha sisi na serikali yetu, sisi na viongozi wetu wa serikali. Wakati viongozi wetu wa serikali tunaenda nao vizuri, pale sehemu yenye changamoto tunawaelekeza na wanatutatulia changamoto zetu. Wametuletea mafursa mengi ya kibenki. Leo tunayo NMB benki, leo tuko na Maendeleo benki, tunapita tunaikopesha kwenye haya masoko ambayo tumehamishia wamachinga wetu. Kwa maana kwa kuyasema haya, na wasii sana Bavicha waendelee na mambo yao ya harakati kwenye mambo yao ya vyama. Watu wache sisi wamachinga tufanye biashara zetu. Tumepangana vizuri, tulikuwa tujawaona Bavicha. Leo tumetulia vizuri, tunafanya biashara zetu, ila vinatokea vikundi vichache tu leo wanasimama kuliongelea hili. Kwa maana tunaona hawa watu kama sisi wanataka kutugombanisha na serikali. Kwa maana tunawaomba sana waendelee kufanya mambo yao ya kisiasa na sisi tuendelee kufanya biashara zetu kama tunavyofanya siku zote, kufanya biashara zetu kwenye maeneo ambayo tumepangiwa na serikali. Na jambo lingine nitawasihi wamachinga wenzangu, wale wote ambao tumetii kufanya biashara kwenye yale masoko ambayo tumepangiwa na serikali, tuendelee kufanya biashara kwenye maeneo hayo. Kama kuna changamoto kwenye hayo maeneo, wasiliana na viongozi wako wa wilaya, wasiliana na viongozi wako wa soko, viongozi wa soko watapeleka kwa viongozi wa wilaya, viongozi wa wilaya watapeleka kwa viongozi wa serikali. Ndiyo mfumo wa serikali waliotuwekea sisi wamachinga. Kwa maana nawasihi sana wafanyabiashara wenzangu tuweze kutii kuendelea kufanya biashara kwenye yale maeneo ambayo tumepangiwa. Kila eneo tumepangiwa. Sisi wamachinga wa Kariakoo ambao wanafanya biashara Kariakoo, hawa wamepangiwa waende Jangwani baada ya maboresho ya Jangwani. Na hata jana tulikuwa na uzinduzi wa soko letu kwenda kuangalia soko la Kariakoo. Lile soko asilimia 80 liko limeshakaa vizuri na tumepata nafasi 2000 ambao wamachinga unaona ndani ya mitaa Kariakoo wale tutawapeleka kwenye masoko yale. Na nawasihi sana wamachinga waliokuwepo kwenye maeneo ya Mbagala, pale Mbagala za Kiemu. Pale Mbagala za Kiemu sasa hivi kuna kundi kubwa la wamachinga wamerudi. Lakini wakati wale ambao walikuwepo wako maeneo yale, wapo kwenye masoko, leo wanatulalamikia si viongozi wa wamachinga, wanatulalamikia, wanatuambia kuna baadhi ya wamachinga wanarudi kwenye maeneo, kwa maana hata wao wanatamani kurudi kwenye yale maeneo. Kwa maana nawaomba wale wamachinga ambao waliotii kurudi kwenye yale maeneo waendelee kufanya biashara zao, na hata pale Mbagala tunaisii serikali na tunaiomba serikali ikiwezekana iweze kufanya operation maeneo yale, kwa sababu kuna baadhi ya wamachinga wanalalamika wale tuliowahamisha kwenye yale maeneo wanapoona wenzao wanarudi kwenye yale maeneo. Kwa maana tunaomba serikali yale maeneo ikiwezekana yaweze kusimamiwa, yaweze kulindwa. Yakiweza kusimamiwa, haya majanga mengine kama leo wanapokuja vyama vya upinzani wanaingilia, haya hayawezi kutokea kwenye haya maeneo. Kwanza tutambue hili ndio jiji la Dar es Salaam. Hili jiji la Dar es Salaam hakikisha bila kulindwa kwenye haya maeneo ambayo tunahamisha machinga, lazima tutakuwa tunazalisha machinga wengine wapya. Kwa maana tunaiomba sana serikali kuu, tunamuomba Mheshimiwa Rais kwa haya tunayofanya sisi wa machinga tumeyapokea kwa mikono miwili, na tunaona mataasisi ya kibenki yanavyokuja kwetu, tunaona mpaka watu binafsi wenye makampuni yao wanakuja kwetu kutupa mafursa ili tuweze kuwasaidia wamachinga wenzetu. Kwa maana kwa kuyasema haya, naombeni sana waandishi wa habari muweze kutufikia hiki kilio chetu.
Majina naitwa Bakari Saidi Mkupa, ni mwenyekiti wa Machinga wilaya ya Ilala. Kama alivyotangulia kuongea katibu wangu wa mkoa kuhusiana na swala zima la Wamachinga. Sisi ni Wamachinga, Wamachinga sisi kutokana na vilio vyetu vya muda mrefu kuhusiana na serikali na Wamachinga, sasa hivi tunaona tushapata suluhisho upande wa serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan. Wanasiasa, sisi kama viongozi wa Machinga sio kama siasa tunazijua siasa vizuri tu, ila isipokuwa sasa hivi tuko kwenye maisha ya watu, tunataka sisi biashara. Kwa hiyo tunakwenda kufuata kile ambacho tunaona kinafaa. Kwa hiyo katika hili swala ambalo limejitokeza kupitia Bavicha, walitukosea sana, kwa sababu tumetumia nguvu kubwa sana kuwatoa Wamachinga katika maeneo ambayo si rasmi na tukawapeleka maeneo rasmi. Tumewapanga na watu wapo huko wanafanya biashara vizuri tu. Kwa hiyo sasa mtu anakuja anasema anavunjiwa kibanda anaenda wapi? Kwa sababu huyu mtu aliokuja ni mpya, ni mgeni yani. Yaani ile sehemu tulimtoa mtu tukampeleka sehemu nyingine, yeye kaja akaanzisha yeye makazi pale kufanya biashara. Na anaposema unaenda wapi, basi angetuona sasa angejua watu wanaenda wapi. Kuna masoko mengi tu ambayo ilikuwa na maelekezo. Kuna Machinga Complex tena nafasi zipo mpaka sasa na bado tunahitaji wafanya biashara wafike pale. Kuna Kinyerezi, masoko yako mengi mengi mno. Kwa hiyo anapokuja kuzungumza kwa serikali haitendi yako ya Machinga sio kweli. Hiyo sio tunakataa. Serikali yetu iko pamoja na sisi, inatufanyia vitu vingi sana ambavyo havijawahi kutokea kwa upande wa Machinga. Kwa hiyo cha ni kwamba wafanya biashara wa Machinga wana watu wao kuwazungumzia ambao ni sisi viongozi. Kwa hiyo waachane kabisa na masuala ya mambo ya kisiasa.
Wasije kutugombanisha kwanza sisi kwa sisi na serikali yetu pia. Kwa hiyo waje kwetu wale wenye changamoto, tunajua wapi sehemu tuweze tukawafikisha. Kwa hiyo hata hao wageni wanaokuja sasa hivi kama wamachinga, hatuwezi kuwakataa kwa sababu ni wa kwetu. Tutawapokea na tutawapeleka sehemu rasmi ambazo zinatakiwa wafanye biashara. Pia tuna nafasi 2000 ambazo mkuu wa mkoa jana amezitamka pale za wamachinga kuingia katika soko kuu la Kariakoo ambalo linaendelea kujenga sasa hivi. Kwa hiyo nafasi zipo na masoko mengine nafasi zipo. Kwa hiyo waepukani kabisa na wasiingie katika masuala ya kisiasa. Haya yanaweza kuja kutufarakanisha. Mwisho wa siku malengo yetu na serikali kama alivyopanga Mama Samia Suluhu Hassan, kuna bilioni zile 45 zile inabidi zije kwetu tuzitumie sisi kama wamachinga. Kwa hiyo sasa tuende sehemu rasmi. Wewe kama uko barabarani, uko sehemu sio rasmi ile ya kuhusu. Kwa hiyo nenda katika masoko ambayo sisi tunaelekeza muje, tunapokea na tunapanga. Pia kuna zoezi la kanzidata. Hii kanzidata ndio itakutambulisha wewe kuwa machinga huko hai na unatambulika na serikali. Huu ujanja ujanja kutembea tembea tu mtaani ushapita na wakati. Huo ni umachinga wa kizamani. Wamachinga sasa hivi tumeandalia mazingira mazuri na tunafurahi na tunafanya biashara. Changamoto hazikosekani, ila changamoto zizungumziwe eneo husika uliopo ili tujue jinsi gani tunaweza kutatua. Kwa kusema hayo inatosha, nitawapisha viongozi wenzangu waweze kuzungumzia maeneo.
Hashim Rashid Joram, mwenyekiti wa machinga wilaya Temeke. Mimi kipekee kabisa niseme kwamba kwanza machinga wa leo tofauti kabisa na machinga wa mwanzo. Sisi sasa hivi ni machinga smart. Sisi sasa hivi ni machinga ambao tumeshikwa mkono, ambao tunaongozwa na wenyewe tumetii kuelekeza maelekezo ya serikali. Kwa hiyo maana yake kwamba hatutegemee tena kuona watu fulani au kundi fulani wanataka kuturudisha nyuma kama vile ambavyo tulikuwa hapo nyuma. Leo tunashukuru kupitia serikali ya sita inayoongozwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ametushika mkono machinga na anatuongoza vizuri. Nikumbuke kauli yake wakati anakwenda kufungua kiwanda cha Kisemvule mwanzoni kabisa mwa mwaka huu, alisimama pale Mbagala akatusalimia, akatuambia machinga ni wangu, lakini pia alisema serikali ina mpango mzuri na nyinyi. Leo tunaona kabisa kiuhalisia, kivitendo, kwa sababu ukiona tunaona leo tuko maeneo salama, maeneo sokoni, tuko kule kwenye ushindani wa kibiashara, tumetanua wigo wa kibiashara, utulivu tunaopata, lakini pia tunajenga mahusiano mazuri na jamii, mahusiano mazuri na serikali za mtaa, mahusiano mazuri na wateja wetu ambao tunawauzia, ambao wanatuuzia. Lakini pia kuna fursa kubwa ya mikopo ambayo leo tunaipata. Wewe angalia leo tunapata mkopo kupitia dhamana ya kizimba chenye thamani ya 200,000, 100,000, lakini wakati mwingine kuna masoko mengine yamejengwa na serikali, kizimba unakikuta, lakini bado kinakuwa ni dhamana kwako kupata mkopo. Kwa hiyo tuseme hii ni fursa kubwa kwetu. Hii ni lulu kwetu. Hatupendi tena kuona kikundi cha watu au serikali au vyama vya kisiasa wanaleta ajenda katika hili. Watambue kwamba machinga sasa hivi tumejipanga na tuna uongozi. Kama kuna jambo lolote wataka kuhitaji, sasa hivi tuna uongozi kuanzia masoko, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Kwa hiyo kama wanataka kuhitaji kujua jambo lolote kuhusu machinga, watufuate viongozi watuulize, kwa sababu ndio tunadili na machinga muda wote. Sio kukurupuka na kuongea mambo ambayo sisi tunaona kwamba anaweza kutuisha nyuma. Kwa hiyo machache niseme sana, asante kwa kuwakilisha.
Farida Nurdin Mohamed, mwenyekiti wa Wamachinga wilaya ya Kigamboni. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia kwa kuweza kututhaminisha na kututambua wamachinga. Lakini pia nipende kusema tusitumie siasa kwenye maisha ya watu. Maisha ya watu hayahitaji siasa. Machinga ni fursa kubwa, machinga ni kundi kubwa ambalo linajitegemea na linajitambua. Kwa hiyo unapowasemea wamachinga lazima ujue unawasemea watu gani. Wamachinga wanajisemea wenyewe, wamachinga ni taasisi, taasisi ambayo ina viongozi, taasisi ambayo inajitambua. Kwa hiyo niwaombe sana wanasiasa, tusitumie siasa kwenye maisha ya watu. Hamna sehemu isiyokuwa na changamoto. Maisha siku zote yana changamoto, makazini kuna changamoto, hata kwenye biashara kuna changamoto. Kwa hiyo kama changamoto zipo, ni vyema vyama vya siasa vikatufuata sisi, vikatuuliza changamoto iko wapi. Na kama changamoto iko wapi, sisi kama viongozi wa wamachinga tunaitatuaje ile changamoto.
Lakini sio kwenda kwenye vyombo vya habari na kusema maneno ambayo sio. Niwaombe tu tujikite zaidi, haswa wanasiasa, katika kujenga zaidi hii jamii yetu, lakini sio katika kuibomoa jamii yetu, ambayo ukiwabomoa machinga ambao ni kundi kubwa saizi liko mtaani, ambao ni wengi ni vijana graduate ambao hawana kazi, ujue umeibomoa serikali pia. Kwa hiyo niwaombe wanasiasa, tuwe watu wa kutafuta solution, sio watu wa kutengeneza matatizo. Sisi tunashirikiana vizuri, mimi binafsi nashirikiana vizuri na mkuu wangu wa wilaya, mkurugenzi wangu wa wilaya Kigamboni, pia na viongozi wangu wa wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam. Inapotokea changamoto lazima tufahamishane, tusitumie majukwaa kuwabomoa watu ambao hujajua changamoto iko vipi. Leo hii kundi kubwa ambalo wanasema wamefukuzwa au wameharibiwa, wamechukuliwa meza zao, ni kundi jipya, sio wale wamachinga wa zamani ambao wako kwenye kanzidata ambao tayari wako masokoni. Na kila siku zinavyokwenda kuna graduate wapya wanatoka vioni, ajira zimekuwa adimu. Kwa hiyo wale graduate wanaingia kwenye umachinga. Wanapoingia kwenye umachinga, kila mtu anatafuta riziki yake, popote anapoona atapata riziki, anaenda kukaa pale. Lakini ni waombe ambao wanajitafutia riziki basi waende kwenye masoko. Tuna maeneo mengi bado yapo yanahitaji wamachinga. Kuna masoko, kwa mfano kama mimi kwangu bado kuna masoko ya jajaa. Waje tuwapange, waje tuwaingize kwenye data, watambulike kwenye mfumo. Wakiingia kwenye mfumo tayari watapata. Kuna mikopo ya manispaa, kuna mikopo ya Maendeleo Benki, kuna mikopo inatoka NMB, tuna chama cha Tanzania Accountant Association TA. Kwa hiyo tuna wadau wengi sana. Kwa hiyo wakija kwetu watapata fursa nyingi kuliko kukimbilia sehemu ambazo zisizo rasmi. Niseme tu kwa kifupi, tunaomba wanasiasa wasiwe wachonganishi, wawe ni sehemu ya kutafuta solution. Hii jamii ina changamoto nyingi. Je, hizi changamoto tunaziendeaje bila kumchafua mtu au kuichafua serikali yetu ya awamu ya sita?